Tunalolifanya leo, moja ni kutekeleza maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba siku ya leo ya uhuru kusifanyike maadhimisho tofauti na shughuli za kijamii. Yapo yale maadhimisho ambayo tumekuwa tukiyazoea, tunakutana Samora ama Mwembetogwa, tunafanya maadhimisho na nini, lakini maagizo ni kukutana na kufanya shughuli za kijamii. Na sisi kama halmashauri ya manispaa ya Iringa tumeona jambo hili la kufanya shughuli za kijamii ikiwa ni pamoja na kufanya shughuli hii ya usafi ni jambo bora kwa mji wetu. Kwa yale maadhimisho ambayo tumekuwa tukiyazoea, tunakutana Samora ama Mwembetogwa, tunafanya maadhimisho na nini, lakini maagizo ni kukutana na kufanya shughuli za kijamii. Na sisi kama halmashauri ya manispaa ya Iringa tumeona jambo hili la kufanya shughuli za kijamii ikiwa ni pamoja na kufanya shughuli hii ya usafi ni jambo bora kwa mji wetu. Kama ambavyo tunafahamu sisi kama manispaa ya Iringa mara kadhaa tumekuwa tukiongoza kwenye shughuli za kiusafi kitaifa. Sasa tumeamua tufanye jambo hili kama kuendelea kuitukuza na kuhisisha dhana hii ya usafi ili tuendelee kushika namba za mwanzo kwenye usafi kwenye taifa letu. Kwa hiyo sisi wote tuliopo hapa tumefanya eneo hili, mimi niliite eneo dogo, lakini kwa nini tumefanya eneo hili? Ni kuendelea kuhamasisha wananchi wetu wa Iringa kwamba tuendelee kudumu kwenye shughuli za usafi wa mazingira. Na mimi kama mstahiki meya mteule niliona ni vyema kabisa niunge mkono juhudi hizi za usafi, moja kwa kuwepo hapa kwenye hili tukio, lakini mbili kwa kutafuta vifaa ambavyo tumetafuta vifaa kwa kweli niseme kwa uwezo wetu ni vingi ambavyo tutaondoka moja kwa moja hapa, na niombe wote tuliopo hapa tuungane twende moja kwa moja hadi kwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa pale ambapo tutaenda kumkabidhi vifaa. Tumenunua leki nyingi zaidi ya leki 50, tumenunua gambuti tunazo hapo kwenye gari, tumenunua mafagio zaidi ya 80, tumenunua gloves zaidi ya 50, tumenunua na vifaa, tumenunua toroli zaidi ya 7 ambazo zote tunataka kwenda kumkabidhi mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Iringa. Kusudio letu ni nini? Vifaa hivi tumevitumia leo kwa sababu ya usafi, kwa ajili ya kufanya usafi katika eneo hili, lakini viendelee kutumika kufanya mji wetu kuwa safi. Na tutumie nafasi hii kuwahamasisha wadau, kwa sababu mkurugenzi pekee na halmashauri pekee haiwezi. Kuwahamasisha wadau waendelee kuchangia vifaa ili mji wetu uendelee kuwa safi. Tunaamini kwamba halmashauri inao watumishi kwa ajili ya kufanya usafi katika maeneo mbalimbali, lakini kama kila mdau atajitolea vifaa, mdau akajitolea fagio, mdau akajitolea leki, mdau akajitolea jembe, mdau akajitolea spade, maana yake vifaa vya usafi vitakuwepo wakati wote. Wale watumishi ambao wanaajiriwa na manispaa kwa ajili ya kufanya usafi watakuwa navyo vifaa wakati wote kwa ajili ya kwenda kufanya usafi. Lakini tutumie zoezi hili kujihamasisha sisi wenyewe kama Wanairinga kufanya usafi katika maeneo yetu. Usafi katika maeneo yetu uendelee kuwa utamaduni wetu kama ambavyo huko nyuma imekuwa. Kwa hiyo kwa sasa niwaombeni ndugu zangu wote ambao tuko hapa, tutoke hapa kwa pamoja tukiwa na mafagio yetu, tukiwa na spedi ambazo ziko kwenye gari humo nyingi, tukiwa na leki, twende moja kwa moja hadi kwa mkurugenzi wa manispaa. Mwanzoni ilikuwa tupite katika eneo la soko la Miomboni, tupite katika eneo la mashine tatu, lakini nachowaombeni tupite moja kwa moja barabara kubwa, twende hadi pale manispaa, na pale manispaa twende tukamkabidhi vifaa hivi mkurugenzi wetu wa halmashauri ya manispaa ya Iringa. Na tunapotoka hapa, tunapopita barabarani, ukikuta karatasi tafadhali okota, ukikuta chupa okota, tuweke kwenye matololi, tuweke kwenye gari, tutaenda kutupa huko mbele. Kwa hiyo ombi langu ndugu zangu Wanairinga wote ambao tupo humu ndani, tuongozane twende kwa mkurugenzi kwa ajili ya kukabidhi vifaa hivi. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.